Habari dada,
Salama,
mnaendeleaje?
naendelea tu vizuri.
Mnaendeleaje hapa? Naona hali sio nzuri.
Ya, hali sio nzuri, unaona kama vile maji yalivyokuja, yameharibu mazingira. Usiku tumelala, tumekuta hali kama hivi.
Unaweza nisimulia kidogo ilikuwa kuwaje?
Kukusimulia kwa jana usiku kama mida ya saa 1 inyesha mvua ndogo kwa maeneo kama ya nusu saa, lakini
Mhm. Ehe. Mhm. Hiyo mvua ilianza mida ya saa ngapi?
kama saa 1 hivi.
Ehe.
Hasa baada ya kunyesha usiku tumelala, tukasikia mvumo.
Mm. Mhm.
Kwangu mimi nakaa maeneo ya hapa kwa juu, lakini sijaathirika kivile, lakini tuliposikia mvumo kutoka nje tukakuta maji yamejaa mtoni.
Asa kama nyie mnakaa huko juu na hali ipo hivi, je, hao wanaokaa huku mabondeni mabondeni?
Kuna baadhi wamepata maathiriko ya hii mvua. Kuna walioharibikiwa mashamba kama mazao kama ndizi yamezolewa. Kuna mifugo ambayo pia nayo imechukuliwa kama kuku, wale waliokuwa wamejenga mabanda, na kuna baadhi ya nyumba nazo zimezolewa na maji.
Mm. Yaani hamna kitu chochote mlichofanya ili kuepukana na hii adha, maana ni hatari. Yaani hapa naona kwa mfano mtoto akapita hapa akadumbukia kwa bahati mbaya, anaenda na maji.
Tumechukua hatua kuambia kwamba watoto kwani watoto wenyewe kwanza tunawakinga wenyewe kwa kuambia kwamba wakae nyumbani, hata kuwapeleka shule kwa sasa inabidi mzazi kama mzazi uchukue jukumu la kumpeleka mtoto wako shuleni na kumrudisha peke yako.
Na mm, mhm, mm, mm. Okay. Na serikali wamesema nini kuhusiana na hii hali? Maana hali sio nzuri, naona mafuriko, yani mto umekatwa kabisa yani.
Serikali ilitupa angalizo kwa wale ambao tunakaa karibu na mto tuhame mapema, ila kwa kuwa tunaishi kwa historia kwamba tumekaa tangu wazazi na wazee wazee, tukaona tung'ang'anie, ila ndo ikatokea jambo kama hili.
Asa kama wewe ni raia mwema wa maeneo ya kama haya, rai yako kwa serikali, unataka kuiambia nini serikali?
Rai yangu kwa serikali ni kuomba serikali kwamba itumie nguvu za ziada katika kuhamisha wale wananchi wabishi ambao wamegoma kuhama ile eneo, ili kuepusha madhara zaidi kama vile wao kupoteza maisha
Mm. Mhm.
na kusababisha vitu kama hivyo katika jamii ujumla.